Kupitia ukurasa wa Snapchat wa kwake Zuchu kuna hii video bwana imeweza kupostiwa hapa, ambayo Zuchu kaiposti huko, imeweza kupostiwa hapa na mashabiki wa Zuchu. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Zuchu hizi ni challenge mbalimbali ambazo anakuwa anaziweka huko kwenye ukurasa wake wa Snapchat kufurahi na kuenjoy mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa kuna hii video anasema pale hujaamshwa kula daku alafu unaamshwa usome dua ya kuamka na jua lishatoka. Pale hujaamshwa kula daku alafu unaamshwa usome dua ya kuamka na jua lishatoka. So ameiposti hii video Zuchu, ni tutoto by the way. Tukiwa tunafanya sasa tunafanya hiki ambacho Zuchu amekifanya, so na yeye akawa anaigiliza sauti na nini, nadhani tuangalie hapo.
Kuamka. Dua kuamka. Alhamdulillahi Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kuamka. Alhamdulillahi
So kama mtoto kuangalia watu by the way hapa wanamsifia kweli kweli Zuchu jinsi ambavyo pendeza kama ambavyo namuona safi. Wanasema kuwa filter inambeba, lakini wanasema wengine kuwa fanya na wewe uone kama utatokea. Haya bwana. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu anasema nakupenda sana Zuchu, nakupenda sana. Akaweka emoji za makopa kama yote, malove na moto. Huyu anasema mimi jamani nampenda Zuhura. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akacheka kweli kweli na kunyosha mikono juu. Huyu anasema mrembo wangu Zuchu. Akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema kuwa you never get me tired my dear. Kwamba siku zote Zuchu hujawahi kunichosha my dear. Hujawahi kunichosha my dear. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema dada Zuchu, jibu SMS zangu please, nimekutumia DM. So mashabiki hao tumia message mbalimbali huko DM. Haya, huyu akaja akasema kuwa mambo Zuchu umenifurahisha jamani. Baby face wangu umenifurahisha jamani, baby face wangu. Huyu anasema hivi wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wanaangalia nini? Kwamba bwana wanaosemaga kuwa Zuchu ni mbaya, huyu hapa anajiuliza hapati jibu, anasema waga wanaangalia kitu gani kwenye mwili wa Zuchu ambacho wanasema kuwa Zuchu ni mbaya, ambacho kinawafanya waseme kuwa Zuchu ni mbaya. Zamani Zuchu alikuwa mwembamba, watu ndo kitu ambacho alikuwa anakisema kuwa kembamba sana, sijui nini. Haya, Zuchu amekaa pale, pesa amepata, moyo wake umeridhika, amenenepa. Watu sasa wanasema kitu gani tena ambacho waja mtasema kuwa Zuchu ni mbaya? Maana mwanzo mlikuwa mnasema kuhusu mwili wake kuwa ni mwembamba sana, ndio maana mkawa mnamweka kwenye ubaya. Haya, sasa hivi kajipata nyama nyama na nini zimekuja hapo safi. Kitu gani ambacho sasa watu wataendelea kusema kuwa Zuchu ni mbaya? Ni nini kibaya mwilini mwake? So hapa anasema waga anashindwa kuelewa kitu gani ambacho watu waga wanaangalia mpaka kufikia conclusion kuwa Zuchu ni mbaya kuliko mtu fulani. Haya bwana, huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema hana akili huyu binti, kaweka emoji ya kucheka sana. Ila Zuchu umeshiba, kwamba umeshiba msambwija nini? Msambwija ndo nini? So hapa anamwambia Zuchu umeshiba msambwija. Tumeshiba msambwija nini? Haya. Huyu akacheka kweli kweli, mwingine akacheka kweli kweli kwa sababu kwamba ila Zuchu, oh Zuchu, kwa sababu kwamba we Zuchu you are so funny. Huyu akaja akasema amin suma amin. Huyu akaja akasema no the queen is not serious. No the queen is not serious. Huyu anasema comedian Zuchu Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Fadia wangu kabisa. So huyu hapa sijui kama ni mtoto wake huyo Fadia. Haya. Huyu anasema kuwa kaswiti, nakupenda sana wewe dada, pole. Huyu akaja akasema Zuchu wangu, kwanza kwamba buju buju. Huyu akasema kwamba my Zuchu, akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema huyu akamtagi Zuchu na kuweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema makeup power, makeup power, akaweka emoji ya kucheka. So anasema nguvu ya makeup. Why? Zuchu ni mzuri bwana. Zuchu ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema kuwa unamposti lakini yeye hakuposti. Huyu akaja akasema hii ni akaunti ya mashabiki zake Zuchu na Diamond Platnumz. Anasema kuwa hata kama by the way hapa ameandika kidogo matusi. Huyu anasema kwamba ila Zuchu ananenepa kweli kweli. Ila Zuchu ananenepa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke asiye na historia ya mabwana kibao. Mwanamke asokuwa na historia ya mabwana kibao. Zuchu kiukweli ametulia sana, yuko njia kuu. Hana historia ya maex, hana historia sijui ya nani nani, hana historia sijui ya nani nani, ametulia. Kuna kipindi ambapo aliwahi kutokea jamaa fulani hivi akasema kuwa yeye alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, na ile taarifa Zuchu hakuikanusha. Japo ilisambaa sana na nini. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli yule jamaa alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, lakini hakumuongelea kwa mabaya. Sema ni mwanamke mzuri, anajiheshimu, anajitambua, safi kabisa. Kwa hivyo haikuwa mbaya. Sema kama ingelikuwa sio kweli kuwa hakuwa kwenye mahusiano na Zuchu, basi Zuchu angekanusha, lakini kwa sasa Zuchu hakukanusha, it means kuwa inawezekana ikawa ni kweli. So lakini ukiachilia yote hayo, Zuchu hajawahi kuwa na historia hiyo ya mabwana wengi. Huyu anasema Zuchu kanenepa, inawezekana ni mama Kijacho. Watu wanasema pia hivyo kwamba kuna uwezekano mkubwa Zuchu akawa ni mjamzito. Zuchu akawa ni mjamzito. Lakini pia timu Hamisa wao pia wanasema Hamisa ni mjamzito. Kwa hivyo kuna hiyo. Mtu mmoja akasema kuwa vipi kama ikitokea Hamisa na Zuchu wakazaa siku moja. Vipi kama ikitokea Hamisa na Zuchu wakazaa siku moja? Wakajifungua, sio kuzaa, kuzaa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kujifungua au sio, wakajifungua siku moja. Kwamba mke wa Diamond na ex wa Diamond wote wamejifungua siku moja. Itakuwaje? So ni maoni tu ya watu mbalimbali wanakuwa wanazungumza, lakini wanasema kuwa Zuchu ni mjamzito na Hamisa pia ni mjamzito. So yeah, ndio maana wanasema eti kuwa Zuchu amenenepa sana na nini.